Kazi ya maombi itakufungulia macho na kukupa kuona ukubwa wa Mungu, itakupeleka kwenye kiwango cha kuona vile ambavyo Mungu anakuona na kujichukulia vile ambavyo Mungu anakuchukulia. Mfano, tuseme rais azae mtoto. Akizaa mtoto, yule mtoto akifikisha miezi 3, mtu amchukue ampeleke kijijini akakae huko, ili asiambiwe kabisa kwamba ni mtoto wa rais. Atakaa kijijini huko, atachunga mbuzi, atachunga ng'ombe, na wala yule rais asifanye chochote. Yule anayemtunza ndio akomae naye. Sasa tena yule anayemtunza hana hela, atatembea peku, atalala pabaya, atapata utapiamlo, ila ni mtoto wa rais. Halafu akishakuwa mtu mzima kama sisi hivi, aanze kustawi na pambana na maisha, ile ni mtoto wa rais. Sasa hajui kama ni mtoto wa rais, kwa hajitazami katika ile ngazi ya mtoto wa rais, hajitazami kwenye hiyo ngazi. Halafu aje aambiwe kwamba wewe ni mtoto wa rais. Uwe na uhakika itamchukua muda mrefu kuanza kujitazama kama mtoto wa rais. Na akiambiwa hivyo alafu akabaki kule kule, hata jamii haitamchukulia kwa uzito kama mtoto wa rais. Ila akichukuliwa akahamishwa, akahamishiwa Ikulu, itamchukua pia muda, kwa sababu atakuwa yuko Ikulu ila maisha yake atakuwa anaishi kama vile yuko kijijini. Kwa hiyo itamchukua muda kidogo kama miaka miwili mitatu ili kuja kuwa na ile mentality, ile fikra, aanze kujiona kama mtoto wa rais na aanze kuishi kama mtoto wa rais. Itachukua muda. Ndivyo tulivyo wengi Wakristo wengi. Tumezaliwa kawaida, tumekuwa kawaida, tumeishi kawaida kabisa. Kwa hatuna ile mentality ya kifalme, hatuna ile mitazamo ya kifalme, hatuna zile fikra za kifalme, hatuna. Inatuhitaji muda wa kukaa na kuanza kuabsorb, kuanza kumeza zile fikra za kifalme, kuanza kumeza ile mitazamo ya kifalme, ili ije kumeza utu wetu wa nje, tuanze kuishi kama watoto wa mfalme. Itachukua time, na hakuna mtu ambaye anaweza kabadilisha fikra hizo kama kwanza hajakaa kwenye neno na kwenye maombi. Haiwezekani. Haijalishi unahudhuria ibada kila Jumapili,